Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani tuna uchaguzi mkuu wa serikali. Sasa kwenye chaguzi za serikali za mitaa niendelee kuwahamasisha. Najua wakina mama wana uwezo, na sisi tunafahamiana kwenye vikundi vyetu, tunajua kabisa huyu ana uwezo, huyu anaweza, huyu anaweza kutusemea, anaweza kujenga hoja na kuzibeba ajenda za kina mama. Basi wakijitokeza wanawake wenzetu tuwaunge mkono. Sisi tuwe mstari wa mbele. Tusitamani kuona mwanamke anakosa, sio sifa. Mkoa wetu wa Dar es Salaam una mitaa 564 mkoa mzima. Lakini wenye viti wa serikali za mitaa wanawake ni 64 tu, 500 wote wakina baba. Tunafeli wapi? Mbona sisi wakina mama ndio wapiga kura wenyewe? Na tukiishika kampeni sisi huwa ndio aswa vinara. Hebu tujitahidi basi 2024 hii tuwainue kina mama wenzetu, twendeni nusu nusu kwa nusu. Naamini kabisa hata leo hii kuwe na mkutano hapa wenye viti wa serikali za mitaa wa Dar es Salaam nzima, wale wajumbe wote wenye viti wote 564, iwekwe ajenda ya kina mama hapa. Wakina mama wale 64 watapaza sauti sana kuliko wale kina baba. Na siku zote ajenda yoyote ili ipite, iwe bungeni, iwe vikao vya kawaida, iwe popote pale, mwisho wa siku wanapiga kula. Wengi wanakuwa wameshinda. Hivi ikipigwa kula wale wakina baba 500 wakisema hapana, wakina mama 64 tu wakisema ndio, tutashinda?
Hapana.
Basi tujitahidi kuwainua kina mama wenzetu, tuongeze. Mimi nawapongeza sana nyinyi kina mama Mbezi. Mna mitaa mitano lakini mmeweka kwenye vitu vya serikali za mitaa wanawake wawili. Ni kitu kizuri sana. Ongereni sana. Lakini niwaombe basi hizi nafasi mbili tusizipoteze. Tuzilinde, tuzitunze, tuzionee wivu mkubwa, tuwe na uchungu nazo. Tuhakikishe hawa wawili wanabaki hawapotei. Na hata ikiwezekana basi wawili tuongeze hata mmoja watatu. Si walikuwa watatu sisi wawili? Basi iwe watatu kwa wawili. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Binadamu tumeumbwa kukosea. Sisi sote sio malaika. Kila mmoja na mapungufu yake. Kila mmoja na mazuri na mabaya yake. Kama hawa wenzetu kuna mahali katika utendaji, maana utendaji wa wote huwezi kumfurahisha kila mtu ndugu zangu. Wakati mwingine ili mambo yaende lazima kuna wengine wataumia. Basi pale tulipokanyagana tusameheane, sisi ni binadamu. Ukifika muda jambo letu liwe moja, hizi nafasi zetu mbili tuzitunze. Tunaitafuta nafasi nyingine moja ya tatu. Mimi naamini ninyi mnaweza, kama mliweza hizi mbili hamwezi kushindwa hizo tatu. Lakini pia ikifika 2025 Mbezi, ninyi wanawake mna umoja, upendo na mshikamano, na ndio maana mliweza kutoa diwani wa kata mwanamke. Si tunamuona uchapakazi wake, si tunaujua? Mheshimiwa Anna oye! Nani kama Anna?
Hakuna.
Kila tukio nikija Mbezi la wanawake namkuta Anna. Hawa madiwani wana mambo mengi, wana vitu vingi, wana mikutano ya halmashauri, wana hiki, sijui wana vile. Hata saizi hapa yuko hapa, mimi mwenyewe nitakuwa ni halmashauri saizi, hata yeye atakuwa kwenye kikao halmashauri, lakini yuko na ninyi hapa mwathamini. Tumlinde, tumtetee, tumvushe, tupite naye 2025. Watakuja wengi na huenda wameshaanza. Nafasi yake ni ngumu sana. Yeye hachaguliwi na wakina mama tu. Nafasi yake yeye ni tofauti na wale madiwani wa viti maalum. Huyu ni diwani wa kata. Anachaguliwa na wakina baba, anachaguliwa na wakina mama. Wakina baba bado wana mambo ya mfumo dume. Lakini tunaona kinara wetu pale juu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kazi anayoifanya. Ninyi nyote ni mashahidi. Tunaona kazi anayoifanya Mheshimiwa Anna ndani ya kata yetu. Kipindi kimoja bado hakimtoshi. Tumpitisha tena 2025 atutendee mema zaidi. Ndugu zangu, siku zote kata ikiwa na diwani bora, mchapakazi, mpenda maendeleo na anapenda ushirikiano, hata viongozi watashuka. Mimi kila leo niko kwenye matukio yenu, ni pamoja na diwani wenu. Ningekuwa siishi vizuri na Anna nisingekuja. Kwa nini nije niambatane na kina mama wa Mbezi Juu tufanye mambo ya maendeleo, huyu ili aonekane anafanya vizuri? Kwa nini kama angekuwa sio mtu mzuri? Sisi iji tunaomba udhuru. Kwani mwenyekiti ningesema naomba udhuru siwezi kuja, kuna shida gani? Tunaomba uje kwenye jukwaa, tunaomba ulezi, hapana, naomba muombe mtu mwingine, mimi niko busy. Tunaomba uje tufungulie jukwaa letu, nitakuja. Zikibaki siku tatu nimefiwa, mtanikuja kunikagua, mnajua. Ndugu zangu wote mnajua. Sisi Lakini unakuta hizo figisu figisu zote kumbe mimi namkomesha tu Ana. Sababu Ana ni kiburi, ni jeuri na mimi namkomesha. Lakini sababu ni mtu mwema, mimi najisikia hata aibu. Leo hii nilikuwa na mialiko mingine na mingine mingine nimecancel, lakini nimesema mwaliko wangu wa kwanza utaanzia Mbezi. Yaani lazima nianze Mbezi. Ni kwa sababu yenu ninyi wapendwa wangu. Mwenyekiti wa jukwaa na timu yako pamoja na mheshimiwa diwani wetu ni watu wema wakarimu. Viongozi hao jukwaa tunashirikiana, tunachati muda wote. Mwenyekiti, niendelee kusisitiza, wala usione unanisumbua, hunisumbui lolote. Tena mimi unavyonitumia message muda wote unanishughulisha, mimi ndo napenda. Na ndo ninakuwa nakukumbuka muda mwingi, maana yake wanakuja watu wa majukwaa wengi wengi, wewe nitumie muda na wakati wowote. Sasa mimi nataka leo hii nakupa kazi wewe. Nataka kusikia kuna vikundi vingapi vya majukwaa huku, vinafanya shughuli gani, vina wangapi wako tayari sasa wameshaandaa hata maandiko ya kwa ajili ya mikopo. Hebu tukae tujiandae, tuwe tayari tayari. Yaani yale mambo yakifunguliwa tu, natamani kuona jukwaa ninalolilea yani liwe hivi. Lakini pia niwaombe ndugu zangu, na nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya kwenye taifa letu. Kwanza anatuheshimisha wanawake. Hata leo tuko mstari wa mbele wanawake, wewe wanawake tunaweza, sababu tuna kinara pale mbele, hajatuangusha. Anatendea haki nafasi yake. Leo hii kila kata vituo vya afya vipo, vimeboreshwa, huduma tunazipata. Yale mambo ya mama mjamzito kukimbizana mpaka Mwananyamala mpaka Muhimbili hayapo tena. Kweli jamani, uongo? Kweli. Shule za kata zipo, watoto wetu wanasoma, eh? Mambo ya uchumi ndio hayo, mikopo inarudi. Mungu atupe nini? Tumuombee, tumsemee, na muda ukifika tumuunge mkono. Mimi kama kiongozi wenu wa mkoa wa Dar es Salaam natamani kuona mkoa huu kura ziwe za kishindo. Najua wanawake ndio wapiga kura. Mikoa yote 26 Tanzania, mkoa wenye watu wengi unaongoza ni Dar es Salaam, na mkoa unaoongoza kwa namba kubwa ya wanawake ni Dar es Salaam. Hivyo ni waombe wakina mama wenzangu wa Dar es Salaam, kura zote tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan, tumuheshimishe, mkoa wetu uwe mkoa kinara, ili hata baada ya kupita tutakapokwenda na ajenda zetu za kina mama, aone kweli wakina mama Dar es Salaam wana deserve kupata hiki kitu, wali ni support. Tusidanganyike, tusirubunike ndugu zangu. Tumeshapita awamu nyingi sana. Tunafahamu siasa, tunafahamu ahadi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtoa ahadi na mtekelezaji. Pesa zinashuka huku chini, maendeleo yanaendelea, tunayaona. Hakuna asiyeona kwa macho, hata kwa vitendo. Kwa hiyo niwaombe sana, tuwasemee mbunge wetu wa jimbo, diwani wetu wa kata, huyu mwanamke tuendelee kumsemea. Wenye viti wetu wa serikali ya mitaa, hizi nafasi mbili tuzilinde kwa uchungu na uchu mkubwa sana, tusizipoteze. Nimesema tuna kazi ya kutafuta nafasi Ilikuwa 3-2, safari iwe 2-3.
Moja. Safi.
Hili linawezekana. Hili linawezekana, wanawake wa Mbezi najua mnaweza.
Ndio.
Na 25 ikifika, kura za Mheshimiwa Rais kwa mkoa wa Dar es Salaam ziwe za kishindo. Yaani zishinde mikoa yote. Basi baada ya kusema haya ndugu zangu, niwatakie maadhimisho mema siku ya wanawake duniani. Mimi hapa ni nyumbani, mimi ni mwanajukwaa mwenzenu, wanajukwaa wenzangu nimesema sasa sitaki tena mwaliko wa kwenye ukumbi. Sasa nataka kwenye vikao vile kule kule mtaani. Hata kama kikao kinakaa nyumbani kwa mwenyekiti, tunakaa chini ya mti, tunaweka mikeka, tukaeni. Kikubwa tupange mipango yetu. Asanteni sana, nawatakia kila la heri, niko pamoja na ninyi. Mwenyezi Mungu awabariki.